Familia kadhaa katika mtaa wa Makasembo zimeachwa bila makao baada ya makaazi yao kubomolewa na tinga za kaunti ya Kisumu hapo jana. Maeneo ya kuabudu ni miongoni mwa majengo yaliyobomolewa kwenye zoezi hilo ambalo limesababisha uharibifu mkubwa wa mali ya thamani isiyojulikana. Aidha, wakaazi wamelalamikia hatua hiyo wakisema hawakupewa ilani ya ubomozi huo unaonuia kutwaa nafasi ya ujenzi wa miundo msingi kwa matayarisho ya kongamano la miji ya Afrika litakalofanyika mwezi Septemba mwaka huu. Kwa upande wake, meneja wa mji wa Kisumu alisisitiza kwamba wataendelea na ubomozi huo ili kuboresha jiji hilo kwa maandalizi ya Afri-Cities mwakani.
They just came with reinforcement and they were really prepared for that job. And they just pulled it down discriminately, not minding that there could be other valuables inside.
Yeah, I'm shocked that we got the information that the church is being demolished without any information. So as we are here today, we are stagnant because we don't know where we are going. Everything has been demolished. We don't know where to take them. We don't know where members will worship.
Notice hatujapewa na wanabomoa. Si juzi walikuja kwa wakasema sisi bado, alafu saizi wanabomoa.
Sewer lines and pathways and road reserves has also been grabbed. We have permanent buildings. Today we have gone round with you, you see permanent buildings standing along the roadsway. And the non-motorized process is a very, very challenging process that city must be clean and roads must be open, drainages must be open. So there's going to be a lot of relocation and acrimony.